Kwa upande wa PSSSF tuliomba kuja hapa, na kwa niaba ya watumishi wenzangu tunashukuru kwa kutukubalia kufika hapa kwenu Makole, na sisi ni majirani na tumekuwa na ushirikiano wa siku nyingi, Mheshimiwa Mbunge, na kituo hiki cha afya. Kuna kipindi tuliona kulikuwa na shida kidogo hapo mbele, tukaona tutoe matofali kwa ajili ya kuweka uzio, na tumeona tuendelee kushirikiana hata sasa. Kwa kuzingatia ujirani wetu huu, PSSSF imekuwa ikitoa misaada mbalimbali kama nilivyoeleza, ikilenga kuboresha huduma zitolewazo na kituo hiki. Na kama ambavyo mnavyojua, ni serikali hii imeelekeza kuhakikisha kila Mtanzania anapatiwa huduma bora za afya. Ili kuhakikisha tunaendelea na nia hii, katika maadhimisho ya Wiki ya Utumishi wa Umma mwaka huu tunachangia vifaa tiba kama alivyoeleza mganga hapa kwa kitengo cha kina mama wajawazito na kitengo cha meno kwa lengo la kuboresha utoaji wa huduma za tiba ya meno ikiwemo utengenezaji wa meno bandia.
Na sisi kama jiji la Dodoma tunaona vifaa hivi ni muhimu sana kwa sababu vinaenda kuboresha maeneo makuu mawili. Moja, eneo la utoaji wa tiba kwa kina mama wajawazito, hususan wale ambao wanahitaji upasuaji. Tumeona tumepewa dawa nyingi ambazo zinahitajika wakati wa upasuaji, lakini pia tumepewa nyuzi nyingi ambazo zinaweza kusaidia wakina mama pale ambapo wanahitaji upasuaji. Lakini si hivyo tu, tumepata pia dawa na vifaa ambavyo vinatusaidia kuboresha kitengo cha meno katika jiji letu la Dodoma, kwa sababu kituo cha Makole ni moja kati ya vituo ambavyo vinahudumia wananchi wengi sana. Sasa huduma za meno zikiimarishwa na tukawa tuna uwezo wa kutengeneza haya meno ya bandia, maana yake kituo kinaweza pia kuongeza mapato na haya mapato yakasaidia kusaidia makundi mengine ya msamaha. Kwa hiyo tunaamini kwa msaada huu mkubwa ambao umetolewa na wenzetu wa PSSSF unaenda kuboresha mapato katika kituo, lakini pia unaenda kuboresha utoaji bora wa huduma. Na haya mapato yatarudi kwa kina mama wajawazito, yatarudi kusaidia watoto, yatarudi kusaidia makundi ya wazee ambao wanahitaji msaada wa kimatibabu wasio na uwezo.
Kuombe sana kituo hichi ukifanye kituo rafiki, kwa sababu mko karibu nacho, lakini vile vile ni kituo ambacho kinahudumia wananchi wengi sana wa Dodoma kwa hivi sasa. Wengi wanatoka maeneo tofauti tofauti, lakini wanakuja hapa Makole, na kwa sababu hivi sasa Dodoma imeshakuwa jiji na ni makao makuu ya nchi, wamekuja watu wengi sana, na pia huduma hizi zinahitajika sana. Kwa hiyo tukiboresha kituo hichi cha Makole, maanake pia tunagusa kundi kubwa la Wanadodoma. Kwa hiyo mkurugenzi, mimi nakushukuru sana kwa hichi mlichokifanya. Niwaombe msituache, muendelee kushirikiana nasi kwenye kituo cha afya cha Makole. Lakini la mwisho niwapongeze sana watumishi wa afya wa kituo cha afya cha Makole. Mganga mfawidhi sijui yuko wapi, lakini siku hizi sipokei tena malalamiko. Nilikuwa napokea malalamiko mengi sana zamani. Siku hizi sipokei tena malalamiko, maana yake ni kwamba mnafanya kazi yenu vizuri. Hongereni sana, na sisi tutaendelea kuwaunga mkono kwenye kuwahudumia wananchi wa Dodoma. Nawatakieni kila la heri. Niwaombe tu msaada huu ambao tumeupata ukatumike kwa makusudi yaliyolengwa kwenye kuwahudumia wananchi wa Dodoma.